Na sasa tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya 13, ikiwa ni sambamba kabisa na Mpinga Boy Studio. Anakuambia kwamba jipatie zile movies wale madiji wote wakali, unajipatia pale movies za aina zote mapema kabisa siku za Jumatatu na Jumanne unapata movies za Kizungu, Kikorea. Yes, anapatikana kule Uswahilini opposite kabisa na Kalavati. Lakini pia unajipatia movies za Kichina, Kihindi, Nigeria, Japani na zingine nyingi sana. Huyu hapa ni mtu wangu wa nguvu sana, ni mtu mkubwa sana kwa upande wangu, anamuita Mpinga Boy Studio, na yeye ndo amesababisha mpaka picha hii hapa imefika hapa katika sehemu ya 13 akishirikiana na Zion Studio kutoka pale Kijinga chini, au sio bwana eh? Wanamuita Mpinga Boy Studio. Niko sambamba kabisa na watu wengine wengi sana kama DJ Nasoro kutoka kule Manyoni, lakini pia usije kusahau kwamba tunapatikana pale Agrena Likoma siku za Jumatatu na Jumanne pale kwa White Foreli kwa ajili ya kujipatia zile picha za kweli sana, zile picha za kijanja pia unaweza kufika pale. Huyu hapa ni Mpinga Boy Studio, mzee mzima, mkali wa ukweli sana, mtu wangu wa nguvu sana, akiwa sambamba kabisa na Ezron Studio. Tunazidi kusonga mbele katika sehemu inayofuata kama hivi hapa, sehemu ya 13, picha safi kabisa hii hapa ambayo anaita Stay With Me. Ndani ya nyumba huyu hapa ni DJ Skills kutoka The Industry Movies Production. Namba zetu za simu ni 0746575579. Karibu katika sehemu ya 13 kama hivi hapa. Yes, hii hapa.
아,
Sasa hii hapa ni sehemu ya 13.
까요.
하원양이라면.
Wakati wa sekretari alikuwa na binti,
역시.
walikuwa wakirudi nyumbani baada ya kutoka katika matembezi hapa na kule. Stori za hapa na pale zinazidi kuendelea. Ghafla jamaa akapata simu.
네, 유윤성입니다.
Ni mimi Leon Song.
아니요.
Hapana, nashukuru. Huyu jamaa alikuwa ameweza kupigwa simu na mtu fulani asiyefahamika. Kidogo jamaa baada ya kupata simu hiyo alibadilika. Inavyoonekana simu ilikuwa si ya kawaida, yaani huyo mtu ambaye alimpigia si mtu wa kawaida. Basi baadaye alifika nyumbani. Hapa ni Sky House mtu wangu. Sasa binti akaja hapo katika sehemu, yani katika chumba cha Kangumini.
네가 말할 때면 난
Sasa jamaa wako amelala.
널 보고
Yaani jamaa amekuwa ni mtu wa kulala muda mwingi sana.
환하게 웃어
Kuanzia kutana na ile balaa, kuanzia binti amkatae,
널 따라 웃어
na kuanzia ile video isambae katika mitandao ya kijamii, amekuwa ni mtu wa kulala tu, ana raha. Sasa kumbuka mission ya binti kwa sasa ni kutoka na hawa majamaa watatu kwenda nao out, kwa sababu binti kapatiwa likizo fupi tu.
할 때 어느새
Wakati Kang Jiun alikuwa hajafika nyumbani, alikuwa ametoka kidogo. Sasa binti kabidi ampigie simu. Anasema pokea basi simu yako we Kang Jiun.
이럴 줄은 네가 내
어?
He, halo.
야, 너 왜 이렇게 전화를 안 받아?
Mbona ulikuwa pokea simu yako?
왜 한 집 살면서 전화해?
Wewe unanipigia kwa nini angali sisi tunaishi nyumba moja? Kwa nini umechelewa? He, mtu anayempigia kafika.
언제 왔어?
Wewe umefika saa ngapi?
지금?
Jamaa anasema sasa hivi.
있잖아. 나 부탁이 있는데.
Basi kuna kitu ambacho nataka nikuombe.
여행 가자.
Hebu naomba tuende likizo pamoja sisi wote.
다 같이 여행 가서 구경도 하고 맛있는 것도 먹.
Uko tayari? Naomba tutoke wote out basi. Jamaa akakata simu.
통화 끝났다.
Anasema nadhani nimekata simu kwa nishamaliza maongezi na wewe. Mjomba hayuko tayari kabisa kutoka na wale ndugu zake watatu. Ingekuwa na binti hapo sawa. Sasa binti amepatiwa likizo, inatakiwa atoke out na wa machali watatu.
자영!
Hey, Jayong. Basi binti aliitwa na rafiki yake na alikuja kupatiwa mzigo wake, ilikuwa ni diploma.
줄 알았다. 도대체 어떻게 된 거야?
Nini kimetokea huko Sky House?
강서우가 너 찾으.
Alafu Kang Seu alikuja hapa kukutafuta.
오해가 좀.
Ah, haina shida, lakini kuna mambo ambayo alijitokeza.
간 거야?
Vipi? Tayari umesharudi Sky House? Binti anasema ndio.
아, 다행이다.
Anasema nimefurahi sana.
엄마 보여줘야.
Basi nitaenda kumuonyesha mama yangu.
네, 학교 완 집어넣고 받아온 건데.
Ndio. Hii hapa ni bahati ya pekee sana kupata diploma.
내가 그랬나?
Hivi unafahamu
은근 웃지 마. 정들어.
nini sasa?
응.
Kwa nini shida?
고맙다, 친구야.
Nashukuru sana rafiki yangu.
근데 너 나한테 고맙다고 해.
Haina haja kunishukuru mimi bana.
나 말이야.
Hembo angalia hii picha. Picha jamaako msanii wetu huyu hapa.
뭘.
He! Binti sasa ndo anaonyesha zile picha za mzee mkubwa Kang Seo. Huyu hapa si Kang Seo.
왜?
Siku ambayo siku zile alitoroka akiwa amevaa nguo za huyu mtoto wa kike, tena nguo za kike.
이러고 나갔다고?
나
Kwa hiyo alitoroka akiwa namna hii, akiwa amevaa hivi.
내가 매일같이 입고 다니던 교복
Binti anasema ndio. Huyu hapa ni mpenzi wangu, nampenda kinyama.
오빠가 이
Na nilifurahi kweli kweli baada ya Ucha alikuvaa uniform zangu, uniform ambazo nilikuwa nikizitumia zaidi ya miaka 3.
지 않아?
Anasema nipatie.
아,
Mimi nimekuonyesha tu hizi picha kwa sababu nakuheshimu.
그냥 가보로 남.
Sitaki kumuonyesha mtu mwingine. Binti anasema ni sawa. Lakini aone akafikiria.
나 그 사진 좀 보내.
Hivi unaweza kunirushia hizo picha? Nini? Akamwambia nirushie.
정서우로 움직여야겠어.
Basi kuna kitu ambacho nataka nifanye. Hizi picha hapa nataka nizitumie.
눈빛이 좀 불량한데?
Wewe unakwenda kuzifanya nini?
아니야.
Anasema ikuhusu. Wewe nitumie tu bana.
절대 안 돼.
Ah, staki. Ah. Binti hizo picha nataka zitumie.
그럼 너도 같이 가자.
Anasema basi naomba twende wote. Wapi?
있어?
Anasema nimepata likizo, kwa hiyo ningependa tukale maisha wote. Binti kapata likizo yake fupi, sasa anataka aende pia na rafiki yake. Sasa binti zile picha alirushiwa na zile picha alikuwa anataka zitumie kama hivi hapa. Sasa baadaye alimuita meneja wake na Kang Seo. Sasa meneja anashindwa kabisa kuweza kuelewa, ameitwa na mtu asiyefahamika. Meneja akajua lazima kutakuwa na kitu ambacho kimetokea juu ya msanii wake, na binti ndo akamuita,
약속대로 혼자 왔군.
nimekuja mwenyewe kama jinsi nilivyoahidi. Hizo picha ziko wapi? Binti akatoa picha akampatia meneja. Zile picha alienda kuzichapisha. Ni picha ambazo zilikuwa zikimuonyesha Kang Seo siku zile alivyovaa zile nguo za shule za kike.
저기 원하는 게
Nini ambacho nataka sasa?
대체 원하는 게
Hebu niambie ni kitu gani ambacho nataka ili hizi picha zisisambae?
뭐, 큰 건 아닙니다.
Binti anasema hakuna kitu ambacho nataka. Jamaa akajua labda binti anataka pesa. Anasema ni kama vile jinsi nilivyohisi tu. Wewe unataka pesa, ni shilingi ngapi ambayo unataka?
얼마면 되니?
Niambie, ni kiasi gani cha pesa unataka?
돈은 됐고요.
Binti anasema sitaki pesa.
에?
Nini?
앞으로 3일 정서우 스케줄은 됩니다.
Mimi kitu ambacho nataka umpatie msanii wako likizo 3. Yaani ampatie likizo kwa siku 3. Ampatie yule msanii muda wa mapumziko. Au sio bwana? Hicho ndicho kitu ambacho binti anachoweza kukitaji. Kwa hiyo aliongea na yule manager na manager alikubali. Kwa hiyo binti atamchukua na Kang Seo. Chalie atapewa likizo ya siku 3. Kwa hiyo binti anataka atumie hiyo nafasi basi kutoka nao wote watatu. Sasa upande wa pili kwa mzee mkubwa Kang Umini,
근데요?
ilipofika asubuhi alikuja kwa daktari. Anataka sura yake ibadilishwe. Anasema uso mzima ubadilishwe. Kweli? Sasa dokta akashangaa. Dokta akabaki tu akicheka.
선생님 동영상
Dokta, no, uliona ile video? Ile video ambayo nilikuwa nikikataliwa. Jamaa anataka sura yake ibadilishwe kwa sababu sasa hawezi akapita mtaani. Akipita mtaani kila mtu anamnyoshia kidole baada ya kukataliwa. Na hajawahi kutokea huyu jamaa akamtongoza demu alafu demu akamkataa. Sasa ni mara ya kwanza kabisa alimtongoza Hauni alafu Hauni akawa amemkataa. Na ile video ikawa imesambaa. Sasa anataka eti afanyiwe plastic surgery ya sura.
제 생각에는요.
Lakini dokta aliona si mbaya kumshauri.
보다는
Anasema unajua sasa kuliko ufanye plastic surgery ni heri tu umtafute mchumba wako mwanzo.
첫사랑이었나 보죠.
Mtafute mwanamke ambaye uliachana naye kitambo. Huyo mwanamke atakufanya usiwe na uoga.
보세요.
Jamaa anasema hapana. Dokta anasema ndio hivyo.
첫사랑은
Inabidi uweze kufanya hivyo. Umtafute mwanamke ambaye uliachana naye kitambo kidogo. Sasa mwanamke mwenyewe ni IG. Ni mtu ambaye basi ataweza kumfanya Chali asijisikie vibaya. Wakati hapo na pili kwa mtoto wa kike. Binti kuna kitu ambacho nakumbuka, anakumbuka kauli ya Kang Umini baada ya jamaa kumwambia Hauni kwamba naomba tuanze mahusiano ya kweli. Huwezi kuamini leo binti ndo anawasha simu yake kwa Kuanzia jana simu ilikuwa off. Sasa hivi ndo anawasha, anakutana na message za kutosa.
네.
Message ya kwanza kukutana nayo ilikuwa ni message ya mzee mkubwa. Hausi bwana eh?
연락해.
Message ya Kang Ji-won.
거지?
지난번에 재워준 것도 고맙고 해서 한번 보자고.
Lakini pia alikuta message ya mtoto wa kike Hauni. Binti alikuwa anamtaka kwamba wakutane. Akataka afute hiyo message lakini akaona hapana.
내 작업실에서 보는 건 어때?
Akaona mjibu, akamwambia kwamba naomba tukutane ofisini kwangu, yani studio. Si studio kurekodia muziki hapana, bali ni studio yani sehemu yake ya kufanyia kazi.
사랑한다. 사랑하지 않는다.
Sasa upande pili nyumbani sasa. Baadaye mzee mkubwa alirudi, lakini kuna kitu ambacho alikuwa anafanya. Dokta akamshauri kwamba na kumwambia inabidi aweze kumtafuta mwanamke ambaye alishakwisha kuachana naye. Sasa mwanamke mwenyewe ni IG. Sasa jamaa yuko hapa, kuna kitu ambacho anafanya, yuko na kitu kama
말 시키지 마, 헷갈려.
tawi fulani hivi.
사랑하지 않는다.
Sasa anaangalia, analinganisha usawa, anajiuliza maswali.
왜
Je, bado moyo wake utakuwa anampenda IG au moyo utakuwa mpenda IG? Sasa binti anashangaa, hoya wewe yangu mimi
여행 가자. 어?
사랑한다.
naomba tuende likizo pamoja.
내가 유튜브에 대고 대국민 공식 사과라도 할까? 야.
Sasa jamaa yako ni kama amechanganyikiwa. Binti anamwambia wewe niangalie basi. Jomba yuko busy kweli kweli na kile ambacho anakifanya, hataki maelezo mingi. Anasema nampenda au simpendi. Hapo anafikiria, je, moyo wake utakuwa anampenda mtoto wa kike yule? Sasa
사랑하지
anasema nampenda au simpendi,
충격요법을 한번 써볼까?
inabidi nimshtue. Oya, vipi? Hebu niangalia. Jamaa elewi somo wala darasa.
사랑한다.
Anasema nampenda au simpendi. Nazidi kuendelea kufanya kazi yake hii hapo.
야, 강현민.
Wekanga umini. Sasa binti anataka aongee na jamaa kwamba watoke pamoja. Wakati hapo anapeleka mzee mkubwa, anapiga simu kwa IG, lakini simu ya mtoto wa kike ipokelewe, mtoto wa kike apokee simu yake. Anakumbuka mara mwisho alivyomuona IG alikuwa katika hali fulani hivi ambayo kidogo ilimwogopesha sana, au si bwana eh? Sasa anataka japo binti apokee simu, amjulie tu hali, lakini binti apokee simu yake. Akaona amtumie message, kwa nini haupokee simu zangu ambazo nakupigia?
전화 안 받아.
Basi nakuja ofisini kwako. Jamaa akaona si mbaya kutembelea ofisini kwa binti. Basi Hauni alikutana na IG kwa sababu alikuwa anataka akutane. Hii sehemu imetulia sana.
하늘집으로 다시 들어갔다고?
Kwa hiyo sasa hivi umerudi kule Sky House?
그렇게
Hauni anasema ndio, sasa hivi naishi kule Sky House.
같아서.
Nimekuita hapa ili nikwambie.
됐어? 현민이랑 같이 살면.
Haujisikii vibaya kuishi na Haumini sehemu moja?
현민이가 더 불편하려나?
Haujisikii vibaya kuishi na ule mtu nyumba moja?
봤구나, 그 동영상.
Kwa hiyo na wewe pia uliona ile video?
그럼.
Haijui anasema ndio, niliona ile video.
오해할 것 같아서 나 현민이랑 아무 사이 아니야.
잘했어.
Kazi nzuri sana umefanya kumkataa.
여자한테 한번 차여도.
Anasema Umini basi ndo mara ya kwanza kabisa amekataliwa na mwanamke, na wewe ndo mwanamke ambaye umemkataa.
아,
Yaani wewe ndo mwanamke wa kwanza kabisa kumkataa yule mtu.
난 그냥.
네가 고백한 것도 아닌데 나랑 불편할 거 없잖아.
Sio mbaya lakini usio na wasiwasi, sawa eh?
신경 쓰지 마.
어, 고마워.
Sawa, nashukuru.
근데 그것 때문에 만나자고.
Lakini nini ambacho kimekufanya mpaka umekuja hapa? Aidha unataka unione kwa nini?
그게 싫은 말이야.
Binti anasema ni kwamba simu naita kucheki ni Kang Jiuni. Jamaa bado tu anazidi kupiga simu. Sasa yuko njiani anaelekea ofisini kwa binti, lakini binti apokee simu na tayari ameshafika. Anapiga simu lakini simu haipokelewi. Binti apokee simu yake. Ameshafika ofisini kwa mtoto wa kike. Binti akakata simu.
아, 너한테 부탁하고 싶은 게
Basi kuna kitu ambacho nataka nikuombe.
우리 같이 여행 안 갈래?
Anasema naomba tuende wote out.
여행?
Nataka tusafiri kidogo kwa sababu nimepata likizo nini.
민이랑 강지훈이랑 강서우.
Anasema Kang Jiuni na Kang Seu na Kang Umini, basi nitaenda nao pindi pale wewe utakapoweza kukubali.
하늘그룹 사람들이 쓰는 별 엄청 좋.
Anasema tafadhali, mimi nataka tuende wote.
나 혼자
Wote kabisa, wewe, mimi, Kang Umini, Kang Jiuni na Kang Seu pamoja na rafiki yangu fulani.
그렇긴 하다.
Ah, si mbaya. Anasema ndo hivyo. Hiyo ndo sababu ambayo imefanya mimi hapa nimekuja hapa.
그러면 갈 것 같아서.
Tafadhali. Naamini kwamba kama nao pia ukiwemo katika hii safari, basi nao pia watakuwemo, yani watakubali kwenda kwa ajili yako. Kwa hiyo naomba,
아, 미안. 아, 내가 괜한 소리를 했나 보다.
lakini naomba nisamee kabla labda nitakuwa nimekuboa.
은호,
Wewe unaona kafika.
이렇게까지 해야겠냐?
Nini ambacho unachoweza kufanya hapa? Kwa hiyo umekuja kumlazimisha mtu?
그게
Binti anasema basi mimi nitakuja, usijali.
갈게. 하고 여행.
Nitasafiri na wewe.
너도 가자.
Hata wewe pia inabidi uweze kuja.
안 간다고 했는데.
Jamaa anasema nishasema kwamba mimi siko tayari kabisa kwenda popote pale.
왜 그래 너?
Wewe unakuwa kama hivi kwa nini?
걱정했잖아.
Basi nilikuwa na wasiwasi kwa ajili yako. Jamaa kupenda kabisa baada ya kumkuta hauni hapa.
미안.
Samani, ngoja mimi nisepe zangu bana. Binti kabidi atoe upenyo. Sasa narudia tena kusema hivi,
난 안 간다.
siko tayari kabisa kuenda huko mahali ambapo unapotaka niende. Siko tayari kabisa kwenda huko. Yes, narudia tena. Jamaa yuko tayari kabisa kwenda popote pale.
정말로 가겠다는 거야?
Na wewe utaenda? Alimuuliza binti. Binti anasema ndio nitaenda. Kwa nini nisiende?
너
내내 생각해봤어. 나 현민이가 차였다고 좋아해야 하나 아님
Anasema unajua nafikiria sana.
또
Unafikiria nini wewe?
우리 여행 가자.
Hebu naomba twende wote. Naomba tusafiri pamoja.
하늘그룹 별장 오랜만에 다시 가보고 싶어.
Ni wakati wa kwenda kurefresh mind. Jamaa anasema uko tayari?
번 갔었어.
Binti anasema ndio, niko tayari kabisa kwa sababu huko nimepamisi.
랑 다 같이.
Hiyo sehemu nimepamisi sana. Ni sehemu fulani hivi ambayo alishafikaga pindi alipokuwa mdogo na Kang Umini.
별론데.
Sasa nataka arudi tena huko kwa mara nyingine baada ya kufikaga kitambo.
아직은 현민이 혼자 없어.
E bwana, ni nje ya Korea kidogo. Ni sawasawa na mtu toke hapa Arusha uende moja kwa moja mpaka Karatu au Kondoa, au sio bwana?
아니요, 여자. 그러니까 화려하기보다는 참하고
Yes. Sasa upande wa pili, mama anampigia debe binti yake, anataka binti yake aolewe basi na Kang Umini kwa sababu alipata habari kwamba wanatafutwa wanawake warembo kwa ajili ya kuolewa na wale machali watatu.
식감이 훌륭해요.
Sasa anataka pia binti yake hawepo katika listi hao wanawake wazuri. Kwa hiyo anampigia binti yake debe, au sio bwana?
왜?
Vipi bwana, umekata simu?
이거서 뭐라도 내세울 게 있어야지. 아, 대학이라도 붙었으면 학생.
Sasa utafanyaje?
재수를 어디다.
Binti hapa amefeli shule, au sio bwana?
하고 하면 되잖아.
아, 몰라.
Sasa mama amekata simu kwa sababu hawezi akasema kwamba eti binti yangu amefeli shule, ni aibu.
한다며.
Mama, nifanyie mpango bana, niende pale Sky House kama hauni. Binti anataka aende kule Sky House. He, ghafla kaja mzee.
여보, 어쩐 일이세요?
Yobo, nini ambacho kimekuleta hapa? Mbona hata hujatoa taarifa?
알았어.
Mzee anasema kuna vitu ambavyo nimesahau. Baba, nimekumisi sana. Ah.
하원이요.
Haoni kuanzia siku zile hajaja nyumbani. Kuanzia siku zile ugombane naye.
오래 했더니
Mzee anasema nimeendesha gari kidogo, kwa hiyo nataka nipumzike. Au sio bwana? Nataka nipumzike kabla kuondoka.
은요?
Vipi kuhusu begi la nguo lako?
저 이따가 좀 챙겨줘.
Mzee anasema nimesahau. Naomba kachukue kwenye gari yangu. Mzee akampatia mkewe funguo ya gari ili kwenda kutoa begi. Huwezi kuamini mzee amekuja nyumbani lakini hata kumuulizia hauni kwamba anaendeleaje, edha yuko wapi, hiyo hakuna. Huyu mtoto ana kiburi sana. Mama ikabidi aje achukue begi sasa la nguo la mumewe.
Mume amekuja kama surprise na si kawaida yake. Mara nyingi huwa anakuja baada ya kutoa taarifa, lakini leo amekuja hivi hivi. Anasema ameacha pia simu yake hapa. Sasa kufungua kwenye simu anakuta message.
알고 있습니다.
Message ikisema kwamba tayari nimeshagundua mahali ambapo Mr. Kang alipo, Mr. Kang Yujun.
누구야?
Sasa mama akajiuliza, huyu Kang Yujun nani? Inavyoonekana mume wake anamtafuta mtu mmoja ambaye anamuita Kang Yujun. Au sio bwana? Sasa katika kupekua pekua alikuta bango
사람을 찾.
wanasema kwamba tunamtafuta huyu mtu. Bango limeandikwa kwamba huyu mtu anatafutwa, ni mtu fulani hivi ambaye anatafutwa, anamuita Kang Yujun. Sasa mama akatafakari, kwa nini mume wake anamtafuta huyu mtu? Huyu mtu atakuwa ni nani? Huyu mama ni mbea kweli kweli. Si ndio kabidi achukue ile picha na kuja kumuonyesha mtoto wake ili wajadili kwamba huyu mtu ni nani, mtu ambaye anatafutwa na mume wake. Wewe, akamwambia tulia, shh, nyamaza, njoo huku. Akamvuta binti yake moja kwa moja mpaka chumbani kwa binti yake, akamleta huku. Nini shida mama? Hebu angalia hapa.
강영진.
Kang Yujin.
이게 누군데?
Huyu mtu atakuwa ni nani?
찾고 있는 사람.
Ni mtu ambaye anatafutwa na baba yako. Baba yako anamtafuta huyu mtu. Sasa atakuwa ni nani na kwa nini baba anamtafuta?
아파트 화재
Huyu hapa ni mpiga ngumi.
장각 아파트?
Mbona kama nishasikia ile jina kitambo?
아유, 은하원 엄마가 그걸로.
Anasema ndio. Mama yake na Hauni alipoteza maisha kwenye nyumba ya mtu huyu.
그 아파트. 아니, 남의 집 가서 죽었냐고.
Kwa hiyo inavyoonekana kuna kitu ambacho kinachoweza kuendelea kati ya mamake na Hauni pamoja na mtu huyu hapa. Wanasema kwamba basi mamake na Hauni alipoteza maisha wakati alipokuwa nyumbani kwa mtu huyu. Sasa lazima kutakuwa na kitu.
그럼 혹시
Au labda huyu mtu atakuwa babake na Hauni.
은하원 친아빠 아니야?
Ndio atakuwa ndo babake na Hauni. Ha.
아, 미쳤나봐.
Sasa kwa nini baba anamtafuta?
사람 좋은 거 모르니.
Kwa kwani wewe mpaka sasa hivi hujamjua babako? Babako ana roho nzuri sana. Anamtafuta huyu mtu basi ili amkutanishe na binti yake Hauni.
돈이 얼마야?
Sasa inavyoonekana eti huyu mtu hapo ndiye babake na Hauni, babake mzazi. Sijui kama ni kweli, lakini tunde sawa. Na pia wanasema kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na mama yake na Hauni. Kwa hiyo inawezekana labda hapa kuna kitu. Mama anasema sasa huyu mtu lazima tumtumie kwa ajili ya kumkomesha Hauni.
너 하늘집 못 들어가 한도 풀고.
뭔 소리야?
Nazungumzia kuhusu nini mama?
이차는 은하.
Anasema hii hapa ndo nafasi yetu. Hii hapa ni chance kwa mara nyingine tena, tusipotezee. Haya. Sasa pona pili.
헐.
Oh.
혼자?
Amelala tena. Kangu Mina amelala.
강현민 쟤.
Sasa bwana Kangu Mina amelala tena.
원래 현민군이 한번
Jamaa anasema ndio hivyo amelala.
누가 업어가도
Na huyu jamaa usingizi wake ni mbaya kweli kweli. Yaani unaweza hata kumbeba asijue. Yaani unaweza umtoe nje na asijue. Basi pona pili kwa mtaalamu wa kazi alikuwa akitafakari sana. Je, aende huko au asiende? Aende sehemu ambayo binti anapataka aende au asiende? Alikuwa akitafakari. Na pia anakumbuka mambo kadha wa kadha juu ya mtoto wa kike
꼭 이렇게까지 해야겠냐?
mpaka pale
아니,
alipomfuma ofisini kwa
걱정했잖아.
Haiji. Mwanaume anakumbuka. Sasa anatafakari, je, aende? Aende kwenye hiyo safari? Kwa sababu pia ni mission ya binti, binti inatakiwa aikamilishe mission. Alimwona binti ikabidi ajifiche. Binti hajalala au si bwana? Anafanya mpango ili watu hawa waende katika hiyo safari, wataenda pamoja.
강현민 일어.
We Kangumini, hebu amka basi jamani. Kangumini anamuita Kangumini. Unaambiwa kwamba Kangumini akilala, yani hajitambui. Ni mtu ambaye una uwezo wa kumbeba na kumtupa hata nje na asijue. Usingizi wake ni mzito sana kama Bataboy DJP, au sio?
뭐하냐?
Wewe unafanya nini hapa?
아, 얘가 방에 틀어박혀서.
Anasema huyu jamaa kafunga mlango. Amejifungia kwa ndani.
하겠냐?
다들 갈 거거든?
Watu wote wataenda.
아이고.
Hata wewe mwenyewe najua utaenda kwenye hiyo safari, hautakosekana.
온종일 방에만 틀어박혀 있는 애를 어떻게 데려갈 건데?
Sasa huyu mtu amejifungia huko ndani.
Utawezaje kumtoa huko ndani?
나 지금 장난치.
Au utaenda kumteka? Binti anasema sitaki utani kabisa.
아까는
Alafu jamaa kuna kitu ambacho alikuwa anataka ongee.
네가 쟤 데려간데 성공.
Anasema kama ukifanikiwa kumtoa hapa Kang Umini, basi na mimi nitaenda kwenye hiyo safari.
진짜?
Kweli? Jamaa anasema nitakuwepo kwenye hiyo safari. Binti ana likizo yake, kwa hiyo inatakiwa basi afanye mpango aende na watu safari. Kuna sehemu fulani ambayo inatakiwa waende pamoja. Basi Kang Jiun alikuwa tayari. Binti akamwambia tupinge. Haya, wakapinga. Au si bwana eh? Akamwambia sawa. Haya. Kwa hiyo binti kama akifanikiwa labda kumtoa Kang Umini, basi Kang Jiun naye pia atakuwa tayari kwenda. Binti alifanya fanya manuva na mwisho akafungua mlango wa mzee mkubwa. Sasa binti kuna kitu kimoja ambacho anataka afanye, kwa sababu jamaa una uwezo wa kumbeba bila kujua. Sasa binti sijui ndo anataka ambebe maskini na Mungu, anataka ampeleke hivyo hivyo kibinga benga. Hebu twende sawa. Jomba kalala.
강현민.
Kang Umin.
강현민.
Kang Umin.
여행 가자. 강현민.
Hebu naomba twende wote safari tafadhali, please.
내가 사과할게.
Naomba nisamehe sana kwa kile ambacho nilikifanya. Nilikosea. Nisamehe tu, nakubali kosa langu.
마지막이다 생각하고 내 부탁 한 번만 들어주면 안 돼?
Sasa bwana unisikii jamani?
응?
Please.
뭐야.
Nini huyu?
강현민.
We Kang Umini. Yaani jamaa asikie tu.
강현민.
We Kang Umini. Binti si akamgusa.
아, 강현민.
Amka basi na wewe Kang Umini. Kwanza mjomba ndio yuko busy anajigeuza mbaya kabisa.
뭐야.
Haelewi somo la darasa.
잠을 이렇게.
Maana ni kwamba huyu jamaa amelala kiasi hichi. Ana usingizi gani huyo?
원래 한민군
Sasa nakumbuka alishapata kuweza kuambiwa kwamba huyu Kang Umini akilala una uwezo wa kumbeba na kumpeleka sehemu wote na asijue.
정도거든요.
Sasa binti akaona yes. Wakati hapo anapeleka kwa mzee mkubwa, anaandaa begi lake la nguo kwa sababu yuko tayari kabisa kwenda safari, au sio bwana eh? Meneja akamdanganya kwamba anampatia likizo ya kwenda Thailand. Kwa hiyo jamaa anajua yeye anaenda Bangkok Thailand. Kumbe ni janja janja tu za binti. Binti akafanya janja janja bila yeye mwenyewe kujua. Kwa hiyo naye pia yuko tayari kabisa kwenda katika hiyo safari ya binti. Hata huyu kunaye pia yuko tayari. Wanamuita Haiji. Alikuwa akitazama picha ya utotoni, picha ambayo alishapata kuweza kupiga na ule playboy wanamuita Kang Umini. Mambo yanakuwaje mzee mzima? Na vipi sasa kama wakienda huko? Mambo ni mazito kweli kweli. Wakati Kang Jun akiwa hapa akiwa na mawazo sana, basi ghafla simu yake inapata kuweza kuingia message. Simu inaingia ujumbe, kucheki ni Haiji. Binti alimwambia kesho utakuwepo? Kesho utakuja?
아니, 난
Akataka mjibu na kumwambia hapana, sitokuja. Akatafakari, akaona hapana. Sasa binti kitu ambacho anataka afanye kwa Kang Umini sio mchezo mtu wangu, anataka ambebe kwa sababu watatumia usafiri wa ndege. Sasa anataka mbebe ampeleke kwenye ndege, au sio bwana? Na huyu jamaa anaambia kwamba una uwezo wa kumbeba na asisikie kwa sababu usingizi wake ni mzito sana. Sasa binti raundi hii amekuja kumbeba, kwanza ikabidi kwanza apunguze uzito. Yes, akajiweka sawa, anataka mbebe. Wewe sijui ni kweli jamaa analalaga hivi au ni acting, sijui. Lakini sijui kama binti atafanikiwa kuweza kumtoa hapo kitandani, ila nikwambia usikose katika sehemu inayofuata, ikiwa ni sehemu ya 14. Hii wanaita Stay With Me, sambamba kabisa na DJ Skills hapa. Namba zangu za simu ni 0746575579. Usikose katika sehemu inayofuata, na hii hapa ni kutoka The Industry Movies Production. Ukiwa hapo Dar es Salaam, picha hii hapo unaweza kujipatia pale kwa White for Real pale Agrina alikuwa Makari kwa siku za Jumatatu na Jumanne. Unaweza kujipatia vile vitu safi kabisa vya ukweli sana, yani so mchezo.
괜찮니?
Tukutane katika sehemu inayofuata ikiwa ni sehemu ya 14.
오빠 생겼어요?
13 inaishia hapa. Chao.
그러니까 너도 그만 좀 해.
그럼 이제 내가 너 말고 다른 남자 좋아해도 돼? 그게 강지윤이라도?
혜수야.
혜지 나타나니까 눈빛부터 싹 변하냐.
내 목걸이.
내가 먼저 찾으면 소원 들어줄게.
너 시키는 대로 다 할게.
그래?